La raga la Christie ni radhi Christie Sevens mwisho mwa wiki hii baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu katika mashindano ya raga ya Prinsloo Sevens jijini Nakuru wikendi iliyopita. KCB iliilaza Menengai Oilers alama 22-12 katika mchuano wa kuwania nafasi ya tatu. Felix Solana na mengi katika mseto wa spoti.
And awarding this is none other than Mike Miseni.
Timu ya KCB inajiandaa sasa kutua taji la raundi ya nne ya msururu wa raga nchini wikendi ijayo. KCB ilitua raundi ya kwanza ya Dala 7 jijini Kisumu na sasa ipo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa jedwali la msururu wa raga nchini kwa alama 56, alama 7 tu nyuma ya vinara Kabras Sugar walio na alama 63. Naibu mkufunzi wa wanabenki hao Dennis Ironman Mwanja anasema nia yao sasa ni kujituma zaidi kutoa ushindi wa misururu ijayo na kutoa ubingwa wa msururu wa raga nchini.
I think it's time to just re-energize our minds because it's been a long, grueling preparation and weeks in, weeks out of playing sevens. So we need to tweak our way that we can get refreshed and be hungry to continue playing. We know what to do, but now keeping the concentration consistent is what we appreciate the fans always. Tell them to keep supporting us. Huh? Still have a couple of more legs to go. So like last year, it was decided on the last day. So we cannot write off a circuit that is still halfway through.
Kwingineko, timu ya gofu inaongozwa na mchezaji Godwin Karuga, Nicholas Karoki na Godfrey Wafula imetoa taji la raundi ya tisa ya gofu ya ukanda wa Afrika Mashariki yanayodhaminiwa na benki ya KCB. Timu hiyo ilisajili jumla ya alama 100 na kuwabwaga wanagofu 202 walioshiriki mashindano hayo. Timu hiyo inaungana na timu zingine nane kushiriki fainali ya mashindano hayo mwezi Novemba katika klabu ya gofu ya Karen jijini Nairobi.
I think we just had a good round of golf, really. Wasn't the exceptional, but within our handicaps, we played